Wabunge wanaomuunga mkono Rais Uhuru Kenyatta wameendeleza injili ya kuwataka Wakenya kuunga mkono marekebisho ya katiba kupitia mchakato wa BBI.
Na huku viongozi hao wakisema kuwa BBI haitamfanikisha rais bali Wakenya wote. Viongozi wengine wa kisiasa wameendeleza kauli zao kuhusu kuhairishwa kwa mchakato kwa kutoa saini ripoti hiyo. Taki Stephen Letoo anaripoti.
Baada ya ukusanyaji wa sahihi kusitishwa kwa muda siku ya Alhamisi, wabunge kutoka eneo la Mlima Kenya walifanya mkutano wao wa kwanza wa BBI katika eneo la Limuru, kaunti ya Kiambu. Viongozi hao wakinadi sera za BBI.
BBI inahakikisha ya kwamba money follows where the people are. And where the people are is one of the greatest county called Kiambu County.
Anasema ati we are creating an imperial president. Now, where does imperialism come from?
Katika kongamano hilo la Limuru, wabunge hao waliwarai wenyeji kuunga mkono ripoti hiyo, kwani itawafaidi wakazi wa kaunti za Mlima Kenya, haswa katika mgao wa fedha za kaunti.
Na tusikubali kuambiwa na watu ati tunaongeza viti ya watu wakubwa. Hawa wanapiga viti ya watu wakubwa, hata wao ni watu wakubwa.
Tunasema badala ya tunominate senators, si senator achaguliwe mama kwa kaunti na ichaguliwe senator mwanaume, si hiyo ni haki?
Ukusanyaji wa sahihi ulisitishwa siku ya Alhamisi, huku tarehe mpya ya uzinduzi huo ikiwa bado inasubiriwa.
The postponement of that event was to continue seeking and generating greater consensus. It's a good thing.
BBI Train Express has taken off from Limuru and is going to go and traverse the entire Mount Kenya region and the whole country. And for those doubting Thomases, we want to tell them that we are on.
Viongozi hao sasa wanadai kampeni za BBI zitazidi kunoga katika maeneo mbalimbali nchini. Stephen Letoo, runinga ya Citizen, Nairobi.